Hii ni ujana wetu, ni tutumie vizuri. Si kutumia vibaya alafu baadaye utakuja ujute useme ah, nilipokuwa mjana nilikitumia vibaya kipindi changu. Kwa hiyo ni turekebishe hapo.
Bila shaka tuko hapa katika eneo la 003 kaunti ya Kilifi, ambapo yani leo hii ikiwa ni siku ambayo ni ya furaha, ikiwa ni siku ambayo Waislamu duniani kote sasa hivi wanasherekea Eid al-Fitr. Na sasa hivi tunakutana na watu aina ainati ambao bila shaka wanaifurahia sherehe hii. Tunapatana na jamaa mmoja, njoo kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Salamu alaikum. Uko freshi?
Waalaikum salaam. Uko poa kabisa.
Hali vipi?
Ah, nashukuru Mungu.
Ehe. Inakupelekaje? Mwanzo tuanze na mfungo, ulikuwa vipi?
Ah, mfungo twashukuru, mwezi ulikuwa salama na twamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia, kusema alhamdulillah, maana uwezo wake hadi kufikia hapa.
Kwa majina?
Daudi.
Daudi, hapo sawa. Eid imekuwaje so far?
Ah, Idi imeenda vizuri tangu asubuhi tumeswali, twamshukuru Mwenyezi Mungu, na saa hii hapa tuko na ndugu zetu tunasubiri kwenda kupata chamcha inshallah.
Hapo sawa. Pengine neno moja kwa Waislamu wote sasa hivi unaweza ukasema nini?
Ah, ningependa kuambia kwamba tuendeleeni na umoja na hadi hapa tupofikia, wale wasio na uwezo tuweze kukutana nao, ndugu, tujuane, tusitengane kwa ufupi. Hii ni siku ambayo tunafaa kusherekea Waislamu wote, tuwe pamoja, familia ikutane, na mambo mengine basi Mwenyezi Mungu atatufungulia.
Hapo sawa. Alafu kisha nikuulize wewe kama Gen Z unaweza ambia nini ma-Gen Z wenzako hii Eid?
Ah, hii kusherekea, hii ni siku ya kusherekea na Mungu mwenyewe ameisifu hii siku. Tusikae nyumbani ati tukuboeka, tutokeni, tubadilishe mazingira, tusherekeeni. Hii ni ujana wetu, ni tutumie vizuri. Si kutumia vibaya alafu baadaye utakuja ujute useme ah, nilipokuwa mjana nilikitumia vibaya kipindi changu. Kwa hiyo ni turekebishe hapo.